Ehe, mwenzetu vipi? Mbona siku hizi mazoezi inaonekana? Boss Dego anakumind sana. Na unajua kabisa kuna albamu mpya inaandaliwa.
Yaani nikwambie kitu Zora, mume wangu hayuko sawa kabisa na mimi kuhusu swala zima la kuimba. Yaani hebu naomba tumpe muda.
Sasa tuongee nini Chiku? Umenitoa huko makilomita kibao. Tumekuja hapa kila tunaloliongea mwenzangu unanipinga. Kila ninaloliongea mwenzangu unanipinga. Haya, nipege mimi nauli niondoke zangu bwana. Ni wenzangu mazoezini.
Subiri nitakupa.
Mama, afu nataka kuongea na Akida leo.
Jioni utaongea naye. Walimu hawaruhusiwi kuwapa wanafunzi saa hizi msimu kuongea.
Ona, mtoto mdogo umempeleka mabodingi. Chiku unaitafuta mibalaa wewe. Chiku unaitafuta mibalaa. Wewe itafute tu. Itafute ndugu yangu. Uko mabodingi ndo watoto wanakuharibikiaga huko. Shauri yako.
Inshallah Mwenyezi Mungu atamlinda. Unajua nikwambie kitu, hata kama akiwepo nyumbani, kama kuharibikiwa ataharibikiwa tu.
Wewe bado umenuna shogangu.
Ah, hata sijanuna.
Hapa bodaboda sinapata lakini shogangu. Eh? Na mbwinde huku jamani. Kobisi kajua kuwaweza. Kawaweza. Yaani kawatu watemeke kaja kuwasusika huku. Kimanzichana huku. Ah, Kobisi kiboko. Kobisi, Kobisi kiboko.
Mbona waingii ndani?
Bibi acha kimuoe. Hao hapo. Umeona hao.
Kwa hiyo Zura uingie ndani ukasalimia.
Ah, bibi wewe, humo ndani kwenu nani ananitaka? Nani ananitaka mimi? Atakayeniona atasema Zura kaoge wao. Nilikumisi ndugu yangu akanibusu na mibusu akanipa. Nani humo ndani kwenu? Aka. Mimi naondoka zangu shoga yangu. Sitaki kuja kutuliwa nzi kigori akaja kuvunja ungo kwenye mwili wangu bibi habi. Sipo kote.
Na wewe mwingine na?
No, mimi naona wewe chawa wako. Chawa mwanangu huyo.
Mtaia, mwambie kakako msaidizane mtoe vitu nyuma ya buti.
Sawa.
Ha, afu na wewe usichanganye, umesikia wewe? Unaondoka. Yaani kama hujaacha Mbwagira hapa, mwanao utamkuta kama ulivyomuona, ulivyomwacha. Umenielewa? Yaani simbadilishi, kama amejisaidia utakuta yamejaa. Simuogeshi wala sigusi mtumie kwenye swala la njururu, sinaga masiala. Si unanielewa? Mimi naangalia pesa. Hey! Unafikiri leo bure mimi?
Mama.
Ha?
Hey. Ah, basi tena.
Mwanangu bibie, soma we, bukua mama, pata vema mama.
Alisoma nani? Bibie ndo akawa wa pili kwenye ukoo huu. Nani ana historia ya kusoma? Hataona mwisho wake.
Wewe mwisho wasomi hujui. Atakuja kuvua hilo lilizi lako unalokewela nalo hilo.
Mama.
Hey!
Basi yaishe jamani. Kwanza leo mzee Mkusu anakuja kumuona mtoto.
Kwa hiyo umempigia simu Omari au? Mwambie kabisa Omari hapa asije. Baba mwenye wasifa anakuja.
Nimejaribu kumpigia simu lakini hapatikani.
Makubwa. Damu kubwa msikiwe. Kwa hiyo hapatikaniki?
Nitampigia.
Wajikutana na baba wawili hapa. Wote hata bala. Mimi kuhangaika kote kule mpaka Mkusu kamkubali mtoto, nimepambana. Kwa hiyo nianze upya tena. Nichanganyikiwe tena nipeperushie ndege wangu. Wewe kulea mtoto bila baba soma siala. Utanuka mikojo sasa hivi. Sitaki tuna mimi na roho mbaya, sitaki majukumu. Mtoto na baba yake.
Mtoto na baba hawa wawili.
Oh, mkanga sumu wewe. Mtoto na baba hawa wawili chajabu ni mwanao na baba wangapi? Hapo sasa mwanangu mimi. Huyo bibi akaondoka na baba ngapi? Maana aliondoka naye na aliyemuacha yule Makonde hatujui babake nani. Kwa hiyo yako kimya wenzio ndio unayaona. Unaona ajabu hilo eh? Alafu mimi napoongea na mwanangu sio niongee mambo yako hayo. Tena nakwambia.
We.
Kama nakuminya.
Mama, Jamani, mbona unakuwa hivyo jamani?
We koma. Koma we.
Mama.
Koma kuingia maungoni.
Kanyamsha mtoto mkubwa mama, kuna
Umepinda kuvumilia tena unataka kuleta wakati na ya mlemavu lakini unayafanya mazuri.
Mama, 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 basi.
Unangenga kama nini Na leo ukomeshe leo.
Bibi, naomba unga. Na uona ule na mafuta ya kula. Safari mkao hajaleta.
Sijui. Tusubiri washushi. Biti Msumi mimi nitakwenda kuvipeka, hata usio na shida mwanangu.
Hata wajaleta, wangeleta tungeuona.
Bibi we, urizike na unachokipata, si una mume wewe? Maana wewe huriziki eti tabu. Na uvifiche kweli kweli shoga yangu. Maana watu wa mundani wakaanga mbuyu wakiviona tu bibi moto na waka.
Ai, haupapasi nyundo yao ukucha, hata siwahofii.
Shaku walati. Sasa shauri yako. Wewe jitie mapanasini wavione, maana hawa watoto wana roho kubwa kama nini humu ndani.
Binti Msumu, unaogopa nini? Hebu mie, kwa watoto gani wa bwana wasiopikwa wakaiva?
Bibi we, tatizo mdomo. Mimi naishi nao humu ndani ndo ninawajua, wewe uishi nao mwamini, wewe wajui.
Basi ndio hivyo, tutakula nao sahani moja. Kama wao wa baba na sisi wa mama. Ngoma draw. Wewe hapo umeolewa na sisi tunaki kama waliokuwa na wewe. Kitu gani kujitia unyonge na kizazi chako inahusu?
Ayusu.
Au uongo databu? Niwekee mimi mazagazaga niondoke.
Ah, babu hao.
Shikamoo babu.
Marhaba, mjambo. Karibuni sana.
Asante. Shikamoo bibi.
Ah, Marhaba.
Jambo.
Karibuni.
Sikujua kama mngedamka namna hii eh?
Na utakuwa umefanya jambo la maana sana mwana kwetu. Kwa kunisisia huyu bwana. Ah, si kweli.
Shikamoo baba.
Marhaba, mjambo.
Shikamoo mama.
Marhaba, karibu.
Asante.
Za nyumbani mama.
Ah, sisi hatujambo, sijui nyie.
Ah, bwana hivyo hivyo. Hakuchi, hakukuchi.
Mashavu, mashavu. Mashavu unajua cha ujinga ujue. Mashavu mwanao utamkuta vile vile na mwanao. Sigusi mtoto wa mtu nakwambia. Utamkuta nepi? Umenielewa? Make wewe unazaa kumbe bado mambo yako hajamaliza. Alafu nakwenda kusema watu wa maana nakwenda kuzana muza urojo. Mimi mwenyewe na uzee wangu usizane muza urojo. Lo!
Mama kwani una nini? Mimi nilishakwambia nikitoka nakupa hela yako lakini hutaki nielewa. Hela iliyobakia ni akiba yangu mimi mwenyewe, unaitaka wewe vipi?
Nenda naye mwanangu. Shoga hii.
Hebu nyamazeni. Yaani ni makelele yote haya alafu hamuoni kuna ugeni hapa?
Kwa wageni gani baba? Yaani hawa wageni hapa. Wana ugeni hao kisa watu wenye rasta na wale nguo nyeupe kama sanda, kuna wageni hapa? Wageni wako wapi? Wana upi hao? Unaona upi wakaja kunywa rasta? Au na wageni baba? Mashavu namba hiyo ina bana. Mashavu hata ujinga.
Kazi kweli kweli vichuna mziki kala. Makubwa.
Nasoro. Weka hivi vitu stop.